Mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli hii ambayo inakuletea trending infos, inakuletea matumizi ya application mbalimbali za simu, inakuwezesha pia kufahamu teknoloji mpya zinazokuja na zinazokwenda na wakati. Bila kupoteza time, nataka tuangalie nini tunachokizungumzia kwa siku hii ya leo. Of course, wote tunafahamu kuwa nchi yetu inategemea sana kilimo, na ndio maana wakaweka ule msemo au ile hashtag ambayo inasema kilimo ni uti wa mgongo wa kila Mtanzania. So kuna kitu gani ambacho nimekuandalia leo kuhusu masuala ya kilimo? Nina applications ambazo nimeziandaa. Kama wewe ni mkulima, basi katika video hii ya leo utanufaika zaidi, au yule ambaye anahitaji kufanya kilimo kuanzia sasa, basi atakuwa anakwenda kufanya kilimo huku akiwa amejifunza vitu vingi sana kutoka katika video hii ya leo. So endelea kustiki na mimi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, na kushauri usubscribe. Vile vile unaweza ukaview videos ambazo nimeziweka katika channel hii ya Big Talent TZ ili uendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Unaweza ukashare na vile vile unaweza ukaalika watu wengi zaidi wakatembelea katika Big Talent TZ ili wajifunze pia kutokana na vitu ambavyo naviweka hapa. Shauku ya kila mtu ambaye anafanya kilimo au mkulima ni kupata mavuno mengi, isn't it? Yes, it is. So ni jinsi gani unaweza ukafanya shughuli zako za kilimo zikawa zenye manufaa na kukupatia kile ambacho ulikuwa unakitaraji. Kuna app hii ya kwanza ambayo nimekuandalia ndugu mtazamaji, inaitwa Akilimo. Akilimo kirefu chake ni akili na kilimo. Yaani huwezi ukafanya kilimo bila kuwa na akili, na huwezi ukafanya ukawa na akili pasipo na kutumia kilimo kikawa kama ni uti wa mgongo katika kuendeleza maisha yako. App hii ni ya Kitanzania na imekuwa msaada mkubwa kwa watu wengi ambao wanafanya shughuli za kilimo katika kuendeleza business zao za kilimo. Ina nini ndani yake mpaka ikawa mkombozi kwa watu hao ambao wanafanya business za kilimo? App hii inapatikana Play Store pamoja na App Store. Utakapokuwa tayari umeidownload kwenye simu yako, utafanya registration then utaanza kuitumia. Kwa upande mwingine unaweza ukaita app mshauri. Cha kwanza kabisa kinachofanya app hii, una uwezo wa kuuliza, nataka nilime labda kilimo fulani, maybe tufanye kilimo cha mpunga. Nina eka moja na nitahitaji kutumia mbolea katika kilimo changu. Hapo itakupa majibu ya kiasi ambacho utakivuna, na kama haujakidhi vigezo vya kuboresha shamba lako, hapo itakupa msaada au itakupa ushauri nini ukifanya ili kufikia kiwango hicho ambacho wamekisema cha mavuno katika shamba lako hilo. Option nyingine za app hii, soko linahitaji nini, utumie mbegu gani ili kufikia kiwango kikubwa cha uzalishaji katika shamba lako, na mambo mengi kutoka katika app hii. App ya pili ambayo nimekuandalia mtazamaji inaitwa Seed Track. Yaani kwa Kiswahili chake ni utafutaji wa mbegu. Hii app pia inapatikana Play Store pamoja na App Store. Unaweza ukaisearch huko na ukaidownload katika simu yako ukaanza matumizi. Kama ilivyo app iliyotangulia, unaanza kwa kujisajili, yani kuregister katika app hiyo na then ukaanza kuitumia. Kazi ya app hii mtazamaji au mkulima ambaye unafuatilia video hii mwanzo mpaka sasa hivi nilipofikia, inakupa mwongozo wa sehemu gani ambako inapatikana mbegu bora ya kilimo ambacho unataka kukifanya. Mfano unaishi labda maybe tuchukulie unaishi Morogoro. Sasa je, mbegu bora ya kilimo ambacho unataka kukifanya unaipata wapi? So unaweza ukaingia katika app hii na ukasema napatikana Morogoro, napatikana sehemu fulani, ukaweka ile list ya sehemu ambayo unapatikana wewe, kitongoji chako, na then ukasearch pale na ukaona sehemu ambayo inapatikana mbegu bora na inakuwa ni karibu kabisa na sehemu ambayo upo. Na ukifika kwenye destination hiyo au eneo ambalo umeelekezwa, utakutana na wataalamu wa kilimo hapo, watakupa mbegu bora na pia watakupa ushauri wa nini ukifanya ili kufikia mavuno ambayo ulikuwa unayataraji uyapate. Tuje kwenye app nyingine mtazamaji. Leo nina package ambayo mkulima nadhani akifuatilia video hii atajifunza vitu vingi sana. Kuna app nyingine inaitwa Nuru. Yes, hii app inaitwa Nuru. Ukisearch Nuru katika Play Store au App Store itakuja hiyo app na utaidownload. Na kazi ya app hii ya Nuru mtazamaji ni kutambua magonjwa ya kwenye mazao. Yes, app hii imetengenezwa nje na waliokuwa wanaitumia ni watu ambao wameanza kutangulia katika mambo ya teknolojia. App hii ina option mbili ya kupiga picha zao lako ambalo limeingiliwa na mdudu, au una uwezo ukaskani majani au sehemu ambayo imeathirika, na then itakuletea tatizo la ugonjwa ambao zao lako linaumwa. Yes, na utaambiwa ni dawa gani utumie ili kuondoa changamoto hiyo katika shamba lako ili uendelee kupata mavuno ambayo ulikuwa unayataraji. Yes, ni app bora kabisa ambayo Wameitumia wenzetu na wametuletea sisi ili tuendelee kunufaika na kilimo ambacho tunakifanya. Itakusaidia sana kuepuka gharama ya kuwaita maafisa kilimo ili kuja kutambua tatizo ambalo lipo katika mazao yako shambani. Okay, sasa hizi njia zote ambazo nimekupatia mtazamaji wangu wanatumia wale ambao wanatumia simu za smartphone. Vipi kwa mtu ambaye anatumia simu ya button, anaweza akapata vipi maelekezo ya jinsi gani anaweza akaboresha shamba lake ili kufikia mavuno ambayo anahitaji katika msimu huo? Mtandao mmojawapo wa simu ambao upo hapa nchini kwetu ambao ni mtandao wa Vodacom una maelekezo ambayo yanafanana na app ile ambayo nimekupa mwanzoni ambayo inaitwa Akilimo. Ile Akilimo inafanana kabisa na Viamo ambayo hii ni huduma ambayo inatoka kwenye mtandao wa Vodacom. Utakapokuwa una simu ambayo ni ya batani isiyokuwezesha wewe kuingia katika mitandao, una uwezo wa kupiga namba 321 na ukapiga pale ikakuletea option zao jinsi gani sasa unaweza ukauliza maswali yako na ukaeleza unataka kufanya kilimo gani na shamba lako lipo la kiasi gani na unatumia mbegu gani, vile vile utatumia mbolea au unataka kufanya kitu gani katika shamba lako ili kufikia malengo yako, na vile vile wakakupa majibu ya jinsi gani ukitumia nyenzo hizo utafikia malengo uliojiwekea, au kukupa ushauri wa nini ukifanye ili kufikia malengo uliojiwekea. Hizi apps ambazo nakuelekeza mtazamaji, usiache zikakusaidia mwenyewe, ni vyema ukashirikisha wenzako ambao nao wana changamoto ambazo zinawasibu katika mazao yao mashambani, nadhani zikawa msaada kwao pia. Na kwa wale viongozi ambao wanadili na kilimo, ni vyema wakatumia njia hizi kuelimisha wakulima ni jinsi gani wanaweza wakauliza maswali yao katika application kama hizi na wakapata majibu papo hapo bila kuhitaji muda mrefu kwa afisa kilimo kufika shambani ili kutambua kitu gani ambacho kinamsumbua mkulima. Mtazamaji wa Big Talent TZ, mambo ni mengi kabisa katika chaneli hii ambayo inakuletea vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na talents, vitu vinavyohusiana na mambo ya application. So endelea kustiki na chaneli hii kila iitwapo leo ili usipitwe na kila kitu ambacho nakiweka hapa. Vyote vitakavyokuwa vinakujia hapa vitakuwa vinakuelimisha kwa njia moja ama nyingine. So usiache kusubscribe ili uendelee kujiweka karibu na chaneli hii. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu White. Unaweza ukanifuata kwenye mitandao yangu kijamii Salum Suleiman katika Facebook, unaweza ukanifuata katika WhatsApp ambayo link inapatikana katika description ya channel hii ya Big Talent TZ. Vile vile unaweza ukanipata kwenye Instagram kwa kupitia salu.white. Huko kote napatikana na utakuwa unaendelea kupata notification mbalimbali ambazo zinahusiana na talent kutoka hapa Big Talent TZ. Mpaka wakati mwingine tena tukutane, tuendelee kuelimishana zaidi. Yo.